Msimu wa kwanza wa mashindano ya Corporate Masters Golf 2020 yanayoandaliwa na MM Golf Group yaliyofanyika katika uwanja wa golf wa Lugalo umeanza kwa mafanikio, washiriki wengi wakijitokeza kushiriki mashindano hayo, huku Joyce Ndietabura akiibuka mshindi wa jumla kwa alama 28 akiwabwaga washiriki wengine walioshiriki Corporate Masters msimu huu. Washindi wengine ni El Sangani aliyepata alama 38 na Victor Joseph aliyepata alama 35 kwa wanaume, na wanawake ni Mary Karimi aliyepata alama 34 na wa pili ni Tomoko Miyamoto mwenye alama 29. Akizungumza mara baada ya kukamilika kwa mashindano hayo na ugawaji wa zawadi kwa washindi katika vipengele mbalimbali, Naftali Oyongo wa MM Golf Group ambao ndio waandaaji wa mashindano hayo amesema lengo la Corporate Masters ni kuwakutanisha watu pamoja na kuwasaidia watoto wanaocheza golf kutimiza ndoto zao, huku akitoa wito kwa watu wengi zaidi kujitokeza kushiriki mashindano hayo.
Get a meeting with someone on a regular day-to-day is very difficult. MDs are busy, CEOs are busy, but the golf round takes about 4 hours. So you get paired randomly, and you get to get someone's attention for 4 hours to talk about different things, not just golf. And I think that's very important for our community as Africans, East Africans, to be able to get time to talk to each other. And it's not about the position you hold in the organization, but about the people you can get to meet in order to build something for our future. We also take it as an opportunity to support the children. Children are extremely important. And here at Lugalo Golf Club, who have been so gracious to host us, there's a bunch of children here who need our support, and we support them in order to keep playing golf. They get to tour the country, tour other countries, and to boost their, what can I say, their productivity. Also give them a chance to make it in life. Sometimes it's not just about education, but what you can do as an athlete.
Hapa SRM Media ikapata fursa ya kuzungumza na washiriki wa mashindano haya wakieleza jinsi walivyojisikia kushiriki Corporate Masters 2020.
Kiuhalisia leo yamekuwa na ushindani mkubwa, pia washiriki wamekuwa wengi kuliko tulivyotegemea, kwa sababu sasa hivi ni Disemba na watu wengi wanaenda nyumbani kwa ajili ya mambo mengine, na pia katika kipindi hichi kulikuwa kuna mashindano mengine yanaendelea kule Moshi Tanzania Open, lakini kwa idadi ya wachezaji waliotokea siku ya leo inamaanisha kwamba golf inazidi kuwa kubwa.
I think coming out to win today has been more of a practice. Golf need to put in time at the range to practice the shots and also to play on the course. But above all, also to compete with other golfers who are especially better than you so that you can improve your game. So having done that, it was a good reward today to turn out among the winners. But to the other golfers, I think is to encourage them not to lose hope. They can always win next time. They just need to train more and also call out the other golfers who have not managed to make it this time to come and make it a larger field so that we can have more competition.
Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni SRM Media. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la SRM Media, ila tafadhali usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu hii.